Toke Lodeba. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unajua inahitaji kuchukua hatua ndio mtu kutoka mahali. Haleluya. Inahitaji kuchukua hatua ndio utoke mahali huko. Hata kama kuna opportunity ya kutoka mahali huko, lakini usipochukua hatua unaweza endelea baki mahali ulipo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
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 Wangapi wako tayari kuchukua hatua?
Hallelujah.
Kuna pale mahali huko ambapo umeishi hapo miaka nenda miaka rudi, kuna vile vifungo, kuna ule ukawaida ambao umekuwa ukiishi kwa maisha yako, lakini unahitaji wewe uchukue hatua, useme kwamba leo kama wale wakoma wanne waliokuwa wamefua, wametupwa, wametengwa, wako nje ya lango, wakajitazama, wakaangalia, wakaona hapa tulipo hatuna uzima, hatuna uhai, tutakufia hapa, na bado mjini kula hatutakikani, na bado pia mahali tunaweza enda kuna maadui, lakini pamoja na yote, acha sisi tuende. Hatutakubali tukae hapa tufie hapa, hata kama tunajua tutakufia hapa. Biblia inasema wakati walichukua hatua ya kuenda, hawakuwa wanajua ni wapi wanaenda wala ni nini kinaenda kutokea, lakini walisema let us go, badala tukae hapa tusubiri tufe, acha tuchukue hatua tuondoke, tuende na tuende. Kama tutakufa huko well and good, kama tutasave well and good, lakini acha tuende. Kuna mtu namtengeneza tunapoingia kwa maombi. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati wanaona moto inaongezwa mara saba, bado wao wakachukua maamuzi, wakasema hatutasujudia. Tunajua Mungu anaweza tuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutasujudia. Wakajua kwamba wanakamatwa na wakakubali, wakakamatwa, wakafungwa, wakakubali, wakawa wamechukua maamuzi. Ni wewe uchukue maamuzi jioni ya leo. Hakuna mtu wa kukulazimisha na hakuna mtu atakuja kulazimishe. Maisha ni yako, ni mateso, vifungo ni wewe. Wewe ndio unajua ni jinsi gani unateseka, wewe ndio unajua ni jinsi gani umeumia miaka yote. Sasa ni wewe uchukue hatua kwa moyo wako. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.